Wasaa mwingine tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika Dondoo za NyikaTimes, na leo tuko na mwendelezo wa vitu vya kuzingatia kama mkimbiaji au vitu ambavyo mkimbiaji anapaswa kuwa navyo. Fuatilia part 1 kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Download app ya Kalipa ili uweze kufurahia mambo mbalimbali. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu tunaendelea tulipoishia kama kawaida yetu. Saa ya michezo. Ni muhimu mkimbiaji kuwa na saa ya michezo ili kujua muda gani ametumia kwa kukimbia umbali gani. Naam, nafikiri tunaelewana. Huwezi kukimbia tu bila kujua umeenda umbali gani, umetumia muda gani. Hii inakupa matokeo mazuri ya wewe kufuatilia nyendo zako au kufuatilia matokeo mazuri ambayo unayapata kutokana na kukimbia. Na matokeo haya unayapataje? Kwa kutambua ni muda gani umekimbia. Kitu kingine cha kuzingatia kama mkimbiaji ni running belt au armband carrier. Hii si lazima sana ila pia ni muhimu, ambayo unaweza kuweka vitu vyako vya muhimu kama hela ikiwa unakimbia nje, ID, ufunguo, simu na kadhalika. Jambo lingine la kumalizia ni maji. Maji ni muhimu sana. Unapokimbia zaidi ya dakika 30 ni muhimu kunywa maji ili kukuacha na unyevu mwilini. Natumai sina la ziada kwa siku ya leo, lakini umekwenda kufahamu vitu ambavyo mkimbiaji unapaswa kuzingatia au vitu ambavyo mkimbiaji unapaswa kuwa navyo. Nimeshasema si lazima uwe mwanariadha, hapana. Hata wewe ambaye unaikimbia kwa ajili ya mazoezi yako binafsi. Tukutane wakati mwingine hapa hapa katika Dondoo za NyikaTimes kwa ajili ya kupata madini mbalimbali ya kimichezo. Tufuatilie kwa karibu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikutakie wakati mwema.